To my channel. And also press this bell icon.
Mara baada ya Simba Sports Club kwa kipindi kirefu kukata ukata wake, na anachukua kombe la Muungano, kombe la heshima Tanzania. Ticha, una furaha sana.
Furaha lazima iwepo, furaha lazima iwepo. Unajua sasa hivi takriban mwaka wa tatu mtani hatujamfunga. Kwa hiyo leo ndo kwa mara ya kwanza tunafanya nini? Tunamfunga, umeelewa eh? Tunamfunga katika dakika za kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo furaha lazima iwepo. Na tuliwaambia leo ni send off. Sawa eh? Leo ni send off. Sherehe yenyewe ya harusi ni tarehe 3 katika ukumbi wa Meja Isamuhyo. Yaani pale Jumapili, pale ndo litakuwa balaa. Mimi niliwaambia hawa watu, nyinyi mmezoea kuchezeshwa mpira na marefa wenu. Umeelewa eh? Wa hapa ndani. Angekuwa refa ndani ile angepeta ile, angejifanya oh, angemaliza mpira twende kwenye mikwaju ya penalti. Lakini yule Mkenya, yule refa amechezesha chani, yule refa amechezesha mpaka AFCON. Kwa hiyo yuko makini leo, ndio maana unaona maamuzi ya busara, maamuzi yenyewe, maamuzi yanayofuata sheria 17 za nini za mpira leo yametake place. Na yule ni Chama, niliwaambia kwamba Chama nyinyi mliiba Apple nani Apple phone. Apple ID hamna. Apple ID tunayo sisi. Unaona Apple ID tumeitia, simu yetu imerudi, tunaendelea kuitumia. Yule ndio Chama. Na niliwaambia Chama hafananishi na mchezaji yoyote ya waliokuja katika nchi. Leo Chama anawaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Maana yake wanapiga kelele, oh, hajawahi kuperform katika dabi. Umeona kitu alichofanya? Yaani ni mchezaji mkubwa, katumia akili nyingi, kaona kabisa hapa mpira ushafanya nini? Umeshakwisha. Cha kufanya hapa huyu mtoto namuonyesha kwamba mimi ndo Chama. Kauchukua kampelekea, kamsakizia, yani kama kicheche. Unalishwa, unataka kupeleka mdomo, watu wanatoa. Walivyotoa dogo kala miguu. Chama anaanguka, ngoma penalti. Hapo alipokuwa na busara kauchukua mpira kakaa nao mwenyewe. Alafu baadaye anaenda kumpa Suleiman Mwalimu. Anajua Suleiman Mwalimu ni mzuri katika nini upigaji wa nini wa mikwaju ya penalti. Hatimaye leo tumemtoa nini? Tumemtoa Nishai na bado ya nini send off. Harusi yenyewe tarehe 3, shughuli wanayo.
Chama Clatous nyakati ngumu anaiokoa Simba, ni mtu wa kulindwa.
Niliwaambia Chama ni mchezaji ambaye anaiokoa Simba kuanzia kimataifa, sawa eh? Popote kwenye hali ngumu Chama ndo anakuja anaiokoa nini? Anaiokoa Simba. Chama hafananishi na mchezaji yoyote. Chama alituokoa kama if you remember mechi ya Simba na Nkana Red Devils. Simba anahitajika aggregate ya goli 3. Umeelewa? Chama anafunga goli la 3 la mwisho, tena goli gumu la kisigino ambalo mpaka sasa hivi hata kwenye kombe la dunia 2022 halijafungwa. Umeelewa? Chama anatuokoa mechi na AS Vita. Chama leo Chama anatuokoa na Nkana Red Devils, tushatanguliwa goli 2 na Power Dynamo. Chama anaenda anarudisha magoli yote mawili. Chama anakuja Chama sio mchezaji wa kawaida, uwezo ukamwongelea Chama ukammaliza amaliziki. Yaani kama hii, umeona hii bookmark yako kama ina GB ndogo hii inajaa. Book 4 zile labda 4 ndio unaweza ukaongea wazifu wa Chama ukaumaliza, lakini vinginevyo uwezo ukamaliza wazifu wa Chama. Chama sio mchezaji wa kawaida.
Ushindi huu unakwenda kuwaongezea confidence kwenye makombe yaliyobaki Azam Sports Federation, lakini pia na ligi kuu Tanzania bara.
Yaani sisi msimu huu, yani kikombe chochote kitakachopita mbele tupite nao. Hawa hii tumekutana finali hapa. Sawa? Asijivunje kwenye FA, tutakutana naye, tunambwenga tena. Tunakutana naye kwenye ligi tarehe 3 tunambwenga. Kwa hiyo tutakuwa tumembwenga mechi ngapi? Mechi ngapi? Tukija na ngao ya hisani mechi ya ngapi? Kwa hiyo zinabaki ngapi? Ashindi mechi hata moja kwa Simba hii. Si umeelewa? Yaani kwa Simba hii Yanga ashindi hata mechi moja. Wewe mwenyewe umeona Pacome alikuwa anapiga kelele Pacome Pacome wanabana pua. Pacome mechi ya kwanza alikuwa yupo, leo alikuwa yupo. Mechi si imemshinda mpaka kaamua atoe nje, anarukaruka tu ndani mle. Umeelewa? Toa kibabage tia mligo. Si umeelewa? Yaani Simba mchezaji yoyote anaoingia anaenda anakupa kitu. Si umeelewa? Toa Kagoma kaingia Bajaber, kaenda akakupa kitu. Yaani hiyo ndo Simba. Angalia nafasi ya kiungo aliyokuja kuichukua nani? Anatoka Alassane Kante anaingia Mwamba, anaingia nani? Neo Maema. Umeelewa? Na Rospin Luemba angalia pale katikati. Na wana bahati. Kama Luemba angeingia kipindi cha pili angepata dakika nyingi, shughuli ingekuwepo.
Kinachotushangaza anatoka Pacome anaingia Andambwile, anaenda kupaki basi. Simba anatoka kiungo anaingia Bajaber, anakwenda kuishambulia.
Yaani dakika zote 30 za nyongeza Yanga amepaki basi. Si umeelewa? Yaani mwalimu wao kaishua mbinu akaona hapa bora nifunguze nani? Nipunguze viungo, nenda nikaingiza viungo akabaji. Sawa eh? Aende akazuia ule moto uliokuwa unafanya nini unapelekwa. Ndio maana niliwaambia Steve Barker ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi. Ni mwalimu ambaye amefundisha ligi kubwa ya South Africa, Stellenbosch. Timu kubwa.
Na ligi kubwa barani Afrika, ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi, haishiwi mbinu. Toa hii weka hii, toa hii weka hii. Wao benchi la ufundi wamejazana walimu wasaidizi wanne, lakini wote wameshindwa, mpaka yule mwalimu wao akawa analalamika, anaona hawa wananipotosha. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yani sasa hivi sawa, pamoja tunaitengeneza, lakini tayari ishaka katika rhythm. Ni maongezeko tu machache. Simba ya mwakani haishikiki.
Ismail Tule walimbeza sana, lakini anaonyesha utulivu kwenye mechi mbalimbali. Leo amekiwasha sana.
Unajua Watanzania wengi hawafuatilii mpira. Si umeelewa? Simba tunafungwa 3-0, tunashinda hapa 3-1. Umeelewa? Yaani ASEC Mimosas ya moto. Tule ndo anatulia pale nyuma. Winga Aula, si umeelewa? Winga nani? Winga Aubin Kramo, Aziz Ki namba ngapi? Namba 10. Namba 9 pale Konate, namba 8 Kamara yule ambaye alikuwa Berkane. Lakini nyuma huku kuna mtu mmoja anaitwa Olsen Odia. Si umeelewa? Mgana huyo, alafu sentafu ndo anamaliza nani Tule. Sasa wengi hawamjui Tule. Tule wanajua kaja Simba tu hapo. Anatoka ASEC Mimosas anauzwa anapelekwa Stellenbosch, ligi ya South Africa. Ndo anatoka Stellenbosch anakuja Simba. Kwa hiyo wachezaji hawajui, mijitu Yanga sio mijitu ya mpira.
Lucien Derok, man of the match kwenye finali, anaendeleza anapoishia.
Ismaili nilishaongea. Yaani kama utatendeka haki, yule bwana ya Lucien Derok kila mechi anakuwa man of the match. Sio beki wa kawaida, ni beki ambaye anatumia akili nyingi. Yaani chini anajua saa afanyeje, juu anajua afanye nini. Kwenye kufunga vile vile, kwenye kona yuko vizuri, anajua ajipangeje. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana akili, spidi uwezo ukamshinda. Wewe mwenyewe umeona mipira mingi ya spidi, hakuna cha Maxi wala hakuna Dube wala hakuna nani. Umeelewa? Kwa hiyo ni beki ambaye ana akili, anatumia akili nyingi wakati anacheza nini, anacheza mpira.
Selemani Mwalimu top scorer kwenye michuano ya Muungano, bao 3 na bao la 3 amefunga dhidi ya Young Africans.
Tena so malizia, sio magoli ya kubahatisha bahatisha.
Sio goli za kubahatisha.
Sio magoli ya mpango mpango. Sawa, Suleiman Mwalimu amefunga magoli katika nyakati ngumu. Si umeelewa eh? Kwa hiyo zawadi zote tumechukua, man of the match tumechukua sisi, ubingwa tumechukua sisi, kipa bora mpaka sasa hivi Simba haijafungwa goli hata hili. Tumefunga goli 6, hatujafunga goli hata moja. Wao wamefungwa 6, wameruhusu goli hili. Wameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo wao wana aggregate ya magoli mangapi? Magoli 4. Goal difference wana 4. Kwa hiyo golikipa bora ni wa kwetu, ana clean sheet zote. Yaani clean sheet zote. Yule ndo Jibri Kasara.
Matumaini yenu myatupe kwa Steve Barker wafikishe nchi ya ahadi hata kwenye michuano mikubwa.
Yule kocha wa mpira. Si umeelewa? Yule ni kocha wa mpira, sio kocha wa kubahatisha bahatisha. Si umeelewa? Na ndio maana unaona kila mchezaji anahitaji afanye nini? Acheze. Rotation anafanya kubwa, kila mchezaji anafanya nini? Anatumika. Mwalimu ana baya.
Angalizo kwa wachambuzi wanaoisema Simba kila kukicha.
Wachambuzi wengi mimi nilishaongeaga. Wachambuzi wa Tanzania ni wachambuzi wa nini? Wa mchongo. Si umeelewa? Juzi mpaka kuna mchambuzi mmoja akataka kupigana na mwenzie, katika kupigana na host wa kipindi, akasusia kipindi kisa anaisifia Yanga tu. Si umeelewa? Yaani uchawi anauendekeza mpaka kwenye media za watu. Hawajui kama wanaharibu redio zao. Sasa angalia walivyodhalilika. Mkalaboka leo sura yake anaiweka wapi? Chuma cha Mjerumani sura yake anaiweka wapi? Wameongea mengi, Simba kule anaenda kufa kuanzia goli 3. Mkalaboko anakuambia kuanzia goli 3 Simba anakufa. Sasa leo sura yake anaiweka wapi? This is Simba. Sisi ni materialist team. We going to prove by using what action. That's why we care.
Kizungu kinatoka leo.
Mtu wa Yanga hawezi kuongea Kiingereza, shule hawakwenda. Yanga ni timu ya nani? Ya wabeba mizigo. Yaani chanzo chake ni timu ya wabeba mizigo Kariakoo, Makuli ndio walioanzisha nini? Walioanzisha Yanga. Lakini sio Simba. Simba ni timu ya wasomi. Aloianzisha Simba ni Sachs. Sachs anatoka kusoma Uingereza ndio anakuja kuianzisha Simba baada ya kukuta kuna timu inaitwa Yanga imeanzishwa na Makuli ambao walikuwa wanapinga uzalimu wa kufanywa kuonewa na wakoloni 1935. Sachs anatoka Uingereza 1935, 36 anaianzisha Simba. Kwa Simba imeanzishwa na matajiri na watu wenye elimu. Yanga imeanzishwa na makuli na watu maskini. Na ndio maana mpaka leo hata watu wa Yanga ukiangalia ni watu maskini maskini tu.
Djigui Diarra mpaka ameenda kushambulia huku akitaka mechi ishe sare.
Yule bwana unajua alitaka kunikumbusha tukio moja la Alisson Becker. Kuna miaka kama miwili nyuma.
Kuna UEFA.
Kwenye UEFA, sio UEFA. Liverpool anatafuta nafasi ya nani ya 4 kwenda nafasi ya 3 kwenda kwenye nini? Kwenye UEFA. Sawa, mechi ilikuwa tayari, ngoma ishatupalia. Alisson Becker dakika 93 anaenda kufunga goli kwenye kona. Alipiga kichwa tukapata goli Liverpool. Yule golikipa hadi leo mimi hajanitoka kichwani, Alisson Becker. Kwa hiyo Djigui Diarra alikuwa alifanya kitu kizuri, golikipa mzuri.
Sawa, kaona kabisa kwamba hii ngoma ishaisha, ngoja na kidogo tu ameukosa ule mpira, lakini angeupata.
Tufanye paredi au tuachane nacho kidogo?
Kikombe kidogo hichi, paredi Jumatatu, Juma ngapi? Jumapili. Tukiwafunga pale kule Mbweni. Umeelewa? Pale ndo paredi linafanya nini, linaandaliwa. Lakini hatuwezi tukaweka paredi sisi kwa kombe nini? Kwa vikombe vidogo vidogo. Mimi nilichofurahia kumfunga mtani sio kile kikombe.
Wanasema Ahmed Ally achukui kikombe cha kwanza. Pengine ule mkoso anaosema kwa Simba, Simba unaweza akawa anainukia hapa na kuendelea kutoa vikombe kurudisha ufalme wake.
Memory za watu wa Yanga ni ndogo. Ahmed Ally kashachukua kikombe hili la Muungano, hili la pili. Si umeelewa? Hili la pili kombe la Muungano. Alishachukua kikombe, ina maana hichi ni kikombe cha pili. Si umeelewa? Lakini kikombe alishachukua tayari.
Refari kutoka Kenya amewafunza marefa wa Tanzania.
Bonge la refa amewafunza mengi yule jamaa. Yaani kwanza yuko fair. Umeelewa bwana? Kadi za kipumbavu hatoi, faulo za kijingajinga hapigi. Umeelewa? Mechi imechezwa katika high intensity. Uwezo ukatoa tu makadi ovyo unaharibu ladha nini? Ladha ya dabi. Yule ndio refa anaotakiwa achezeshe mechi ya dabi.
Mechi nyingine ya dabi inayofuata, refa wa kigeni au atoke umumbo?
Refa ni mgeni, ni tayari ni Morocco. Marefari wanatoka Morocco. Kazi wanayo. Si umeelewa? Sio yule Misri wao alomfoji. Kaletwa hapa akawapa penalti ya mchongo hapa Kome ile na Kamara. Si umeelewa? Sasa hivi marefa wanaokuja ni marefa wa kigeni, akili itakaa sawa ndani ya uwanja wa Meja Isamuhyo.
Jibi, shukrani sana.
Asante sana.